Na mpenzi mtazamaji wa B24 Online TV, karibu tena katika kipindi cha michezo pamoja na dondoo mbalimbali za kimichezo. Hivi karibuni kumekuwa na sakata la Mkude likiendelea hapo klabuni Simba Sport Club, ambako Mkude ameonekana akiwa na matatizo ya kinidhamu ambayo yakiwa yamekuwa yakijirudia mara kwa mara. Lakini sasa kamati kuu ya nidhamu pia imesema haiwezi katoa hukumu kwanza kabla ya kuchukuliwa vipimo vya afya ili kuweza kujua tatizo ni lipi ambalo linafanya mpaka yeye anakuwa na matatizo yale yale ya kujirudia, hasa ni matatizo ya utovu wa nidhamu. Tukiripoti kutoka hapa B24 Online TV, na pia endelea kutufuatilia bila kusahau kusubscribe na kulike na comment hapo ili tuweze kuwa pamoja sambamba kabisa na michezo yote. Asante sana. Naam, hivi karibuni Jonas Mkude ameendelea kuthibitisha kwamba anastahili kuitumikia namba 6 katika kikosi cha Simba, ambako hapo hapo yupo Taddeo Lwanga kiungo ambaye naye pia ni namba 6 kutokea nchini Uganda ambaye ni Taddeo Lwanga anayeonyesha stahili, lakini Mkude anaonyesha anastahili kwa kuwa amekuwa akitendea haki namba 6 hiyo kutokana na kuchezeshwa na timu pia na kushiriki vyema katika ukabaji. Wakati fulani baadhi ya makocha wa Simba hawakumkubali Mkude kutokana na upungufu kadhaa, huenda waliona kama vile hakuwa akirekebishika na mwisho wa kuchukua uamuzi wa kumweka nje. Baada ya presha iliyokuwa kubwa kwa upande zote mbili, kwa makocha na wachezesha kwa makocha kutokumchezesha Mkude na baadaye kwamba Mkude akipewa nafasi haitendei haki. Hakika Mkude anastahili pongezi angalau za awali kwa kuwa tangu amepewa nafasi amekuwa akifanya vizuri uwanjani na kuwa msaada kwa Simba, na sisi tumeliona hilo namna ambavyo amekuwa akifanya. Kwa kawaida rekodi zinaonyesha kuwa 95% kila timu iliyochukua ubingwa katika ligi kuu ya England maarufu kama EPL ilikuwa na kiungo mkabaji bora ambaye alipewa jina kiungo bora mkabaji ambaye pia aliweza kukaba na kuchezesha timu kwa pasi ndefu na fupi. Kwa mfano, kwa mfumo wa Kiingereza namba 6 anakuwa na nafasi kubwa ya kuichezesha timu na kuanza kupiga na kuanza kupanga mashambulizi kwa kuwa yeye anakuwa nyuma ya wengine isipokuwa kipa na walinzi wawili wakati. Ataona Roy Keane, utaona Roy Keane na Manchester United, Arsenal na Patrick Vieira. Kwa siku za hivi karibuni, angalia N'Golo Kante na Leicester City na baadaye Chelsea. Ni moja ya tatizo la kwanza la Mkude ambalo asingeweza kupata sifa ya kuwa msaada wa kuipandisha timu au kuisaidia timu kuanzisha mashambulizi. Ni pasi fupi fupi za shosho, lakini kwa sasa mambo ni tofauti kwa kuwa amebadilika sana na sasa ni kati ya mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kupiga pasi fupi fupi zenye kutoa msaada kwenye kikosi hasa kinaposhambuliwa na kuwa amekuwa akipiga pasi ndefu pia ambazo awali zilikuwa zikimsumbua. Kama lilikuwa ni tatizo la kiufundi, Mkude amemaliza, lakini hili la nidhamu linaonekana kumshinda na ikiwezekana litamwangusha kwa kweli, kwa sababu amekuwa na makosa ya kujirudia rudia sana, hasa ya kutohudhuria katika mazoezi, lakini pia kutokuwa na mawasiliano mazuri kati yake na kocha, hasa tu pale wanapopata likizo za kwenda nyumbani kupumzika na pale wanapotaka kurudi, huwa ndio tatizo kubwa ambalo linamshinda Mkude. Na hakuna mchezaji duniani katika dunia hii amefanikiwa kwa kuwa na kipaji pekee. Hata uwe na kipaji bora kuliko wengine wote duniani, ukawa huna nidhamu, basi ujue utafeli tu. Waingereza wanasema character, yani tabia, ndio sumu kali ya talent, yani kipaji. Wapo ambao huvimba kichwa baada ya mafanikio madogo madogo na tabia ikiwaondoa njiani. Na wapo watu ambao wamekuwa wakionekana hawana hawana uwezo mzuri uwanjani, lakini nidhamu ikawabeba na kuendelea kubaki kikosini. Huu ni ujumbe tu wa kutoka kwa wachambuzi mbalimbali ambao wanachambua hasa masuala ya kimichezo na kumsihi Mkude ajirekebishe na kuweka nidhamu ikawa kipaumbele zaidi, kwa sababu tayari watu wameshaona uwezo wake uwanjani, hilo halina shaka. Basi endelea kusubscribe na endelea kufuatilia B24 Online TV. Mimi ni wako Swaz Master, Swaz wa Sports, B24 Online TV. Asante na tukutane wakati mwingine tena kwa habari na dondoo mbalimbali za kimichezo.